Mama, kwa nini ulimwambia Debora yale maneno? Yaani mama, uko razi kabisa umchafue mtoto wako. Ina maana mama, mimi nimekufa ama nimejifia kama ambavyo ulivyosema? Mama, mbona unakuwa huna moyo wa huruma wewe? Ina maana mama, na wewe umefurahia mimi kuweza kupata virusi vya ukimwi, si ndio? Wakati mama wewe ndio umekuwa ukinibadilishia hivyo viwanawake vya hapa na pale. Nikuulize tu mama, eh? Hivi mama, wewe ni mama yangu, una uchungu na mimi, unaendaje kumwambia mwanamke ambaye nampenda kwamba mimi nakaribia kufa, alafu unamwambia kwamba mimi na virusi vya ukimwi? Je, ungemuua? Ungemuua mama, sasa hivi hapa tungekuwa tunazungumza kitu gani? Ungefungwa mama yangu, kwa sababu umekosa busara. Wewe ni daktari mpaka umwambie hivyo, eh? Au kwa sababu unaniona mimi nina roho ya kikatili na ngumu ndani yangu, nimeamua kuikubali hiyo hali, ukafikiri kila mtu ana uwezo wa kukubali kama mimi nilivyokubali?
Nimemwambia sasa, kwani unataka nifanyaje? Au utanifanya nini? Hivi Bili nikuulize, eh? Si bora nilimwambia mapema akapime, ajue afya yake, ili ajue kwamba wewe anakutaka kweli ama hakutaki kweli. Bili, nilikwambia nimeshafanya vitu vingi sana, sasa hivi nataka nifanye kila kitu kikae vizuri, na hakuna mtu wa kuniambia kitu chochote, sio wewe, sio baba yako, kwa sababu hata siku moja hamjawahi kusimama na mimi. Nikuulize Bili, eh? Uliwahi kusimama na mimi wapi? Zaidi ya mimi mama yako ndo ambaye ninajitolea nasimama na wewe katika matakataka yako yote. Bili, unafanya mambo ya ajabu ya ajabu. Hebu nikuulize Bili, kila kilichokuja kukuambukiza ukimwi ni mimi nilikileta? Si wewe ulienda ukakutana sijui na wapi, ukakutana na ngozi nyeupe ukabeba warasu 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 warasu. Nikashangaa kimtu kimekuja kikahamia hapa nyumbani. Eh? Mlinipa taarifa kwamba kinakuja kinahamia hapa nyumbani ama kanihamia tu kwa sababu kaniona pangadosa.
Tatizo lako mama ndo hilo, ujeuri. Ndo maana hata mzee uwaga na kupanga shida. Mama mimi, yani nikikutana na mwanamke wa sampuli yako mama, mimi nitapiga, nitakong'onda hicho kichwa. Mshukuru sana mzee. Mdomo mama yangu, yani mama wewe, yani kila mtu ni mdomo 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 na wewe, yani isipokuwa tu mimi. Nyumba nzima imekuchoka. Angalia mpaka Pendo yule farasi wako ambao ulikuwa umezoea kumgeuza juu chini juu chini, sasa hivi amekuwa na mdomo kuliko kitu kingine chochote. Unaingia na mara kavaa mawigi amefunika sura, mara kanini, tutakula mpaka nywele kwa sababu ya matatizo yako mama. Unawageuza watu, eh? Wanatoka kwenye ule ubinadamu ambao walikuwa nao, inabidi waishi na wewe kama mnyama, kama wewe ambavyo upo mamangu. Lini utajua kuishi na binadamu vizuri mama, eh? Mama, hivi au unafikiri kwamba sisi tunafurahia tu, tuko tunatabasamu nganganganganga kwa kukuona au mambo unayoyafanya? Mama, kwangu usiniingilie kabisa.
Irua lele, wacha nikwambie, hapa ni nyumbani kwangu Bili, hapa ni nyumbani kwangu. Unataka kuishi maisha ambayo unayataka wewe, nenda katafute sehemu yako uishi. Nenda kanunue nyumba, kapange na kafanye kazi kama wanaume wengine. Unakaa hapa unaninyoshea mdomo wakati pesa zangu mimi ndo ambazo nakutoa nakupa wewe. Baba yako alishatoa hata shilingi 5 akakupatia. Alitoa kwa sababu ameshakuona wewe ni mbumbumbu, hujijui, hauna akili timamu. Atakupate pesa? Wewe unaweza ukampa pesa mbumbumbu akaenda akachezea pesa yako. Pili, wacha nikwambie, wacha makidai wewe. Huna kitu chochote ambacho unaweza hata ukasema hiki ni kitu changu ambacho nimetafuta mwenyewe. Kuanzia nguo za ndani mpaka nguo za nje mpaka hiyo nywele mpaka kila kitu. Unakula juu ya mkongo wa baba yako. Amefanya kazi mpaka vile alipofikia hapo sasa hivi. Ndo namuelewa mume wangu sasa hivi. Huna, yani sisi tulisa karakara. Unalijua karakara lile lalo la sukari. Ndo wewe. Hujielewi. Zaidi sana ni kunyooka mbele.
Mama, mi nahisi kuna kitu hakiko sawa katika akili yako. Yaani mimi ni dudu sukari sasa hivi mama unaniita hivyo? Sasa mama, sikiliza nikwambie. Wewe ujiulize mama, kwa nini mzee alikimbia kaenda akatembea na kina Hadija? Hadija ana maneno matamu, ana ulimi mtamu. Mamangu, wacha nikwambie ukweli. Hata mimi ningekuwa ni mwanaume ambaye nimekuwa wa mama, ningechoka. Eh, mama kila ukija, yani unaongea kama siafu, unaongea huku ya, siafu ni wadogo sana lakini huwa hawapigi kelele hivi, lakini wakipita utasikia kelele yao. Mama, sikiliza nikwambie. Mama yangu, wacha hiyo, wacha hiyo. Wewe sasa hivi umezeeka. Biashara yako imeisha. Mshike ule mzee vizuri. Hata pepe akikutana na kitoto kidogo mama, kidogo kikambeba beba baba vizuri. Mama, umempoteza baba.
Umempoteza baba na utakaa hapa maisha yako yote umekaa hapa kwenye hili kochi, manake ndo kochi ambalo unalipenda. Hata TV huoni vizuri kwa sababu macho yako yamekufa. Utabaki unapiga kelele na kuongea mambo yako ambayo unaongea. Sisi
Hivi Bili, unajua unaongea na mama yako wewe? Unajua unaongea na mama yako? Unaongea na mama yako kama unaongea na hivyo vitakataka visichana vyako ambavyo unakutana navyo huko barabarani. Pili, Pili. Eh? Mimi ni mama yako ambaye nakupa pesa kwenda kutembea na hivyo visichana vyako. Halafu leo hii unaniambia nini? Yaani baba yako ataniacha sasa. Wewe na baba yako ina maana la kwenu ni moja, si ndio? Wakati baba yako anaruka na Oki na Adija, kwa hiyo ulimleta Adija hapa nyumbani ili baba yako aweze kutoka naye, si ndio? Yaani uliniendea kinyume, ukamleta Adija, ulitaka Adija wewe mama yako mdogo katika hili bangalo. Labda niwe nimekufa Pili. Wewe ni mtoto wangu, lakini ni nyoka, nyoka tena nyoka ambaye anatema sumu kali sana. Hivi Pili, unaungana na baba yako kwa upumbavu ambao baba yako amefanya, alafu unakuja unataka pesa zangu. Kwanza sasa hivi utaenda kumfuata huyo baba yako ambaye unamsupport akupatie hiyo pesa, kwa sababu ndani ya mfuko wangu hakutotoka hata shilingi 100, hata hiyo harusi ya kwako na huyo Tepora utafanyia huko nje, sitaki hapa. Na bado watagombana sana, kwa sababu mama mkwe ana mdomo, tena na mdomo kweli kweli. Wacha mwanaye ampe vidonge vyake, kwa sababu huyu shemeji ndo ambaye anamweza mama yake, japo shemeji naye ni mchafu mchafu kuliko maelezo. Lakini kuanzia sasa hivi Pendo hayo hayanihusu. Wacha wagongane gongane, na bado na sisi tutakaa tunawaangalia na kuwacheka. Hawana hata aibu. Yaani wamekuja kuua wasichana wa watu, wamewaua hivyo tu, na hivi visichana kwa sababu ya tamaa vyao nazo vimeuawa tu hivyo. Pendo, sasa hivi ni muda wangu wa kung'aa na kujiremba, na sio muda wa kuanza kutumikia tena watu. Unatumikiaje watu? Miaka yote nimekuwa nikitumikia watu. Kwanza sasa hivi nachanganyikiwa kwanza. Nataka hata niwe na familia yangu. Na kuaje nayo mume wangu mwenyewe kazi kurukaruka. Yaani anarukaruka kama mahindi ya binsi. Kweli jamani. Alafu yaani hii nyumba bwana, kila mtu ana matatizo yake. Kuanzia baba mpaka watoto na kila mtu.
Hadija mwanangu, bora umekuja, bora umekuja mjomba. Yule mama yako nati zimekatika katika, yaani vitu anavyovifanya. Hey, yaani ananiita mimi mpenzi wake. Mama yako amesahau mimi ni kaka yake. He, anataka kunipa laana sasa hivi. He, Hadija, huyu mamako umemfanya nini? Hadija, usikute umemtoa mama yako ili upate utajiri. Mama yako kwa nini amechanganyikiwa hivyo? Kama ana ngwengwe, umemtoa kafara. Yakwambia dadangu akifa, Hadija, mama yako kweli unaweza ukamtoa kafara? Mbona nilimwacha ni mzima? Na kama ni ngwengwe, ngwengwe imepanda kichwani. Eh? Ngwengwe imepanda kichwani. Mpeleke huko asije akatuambukiza na wengine, japo sijajua hata afya yangu ikoje. Naogopa mimi. Wewe unajua ukifa. Ukifa unapajua wewe. Kifo unakijua. Hebu mpeleke huko hospitali bwana, ya vichaa, wakamfunge mkanda huku na huku. Hadija, hii umelitafuta.
Hivi mjomba, unajuaga vitu gani ambavyo unazungumza? Mjomba, kumbuka au maneno unazungumza uko ndani ya nyumba yangu. Alafu unaniambia mambo ya kishenzi. Unaona mimi naweza nikamtoa mamangu kafara ili nipate utajiri? Na ni bora nisiwe na huo utajiri. Kwa nini nimtoe? Nimpeleke wapi? Utajiri gani? Nazikwa na utajiri mimi? Mjomba, mimi hapa nilipo tayari nimeshakuwa tajiri na wala sina ndoto za kuenda huko mpaka nikamtoe mamangu kafara. Kwa taarifa yako mjomba, nenda kafate na we majibu yako. Nikwambie tu. Alafu mjomba, mbona umekaa umesimamia sana wakati we mwenyewe ulikimbia hizo mbio ulizokimbia? Siku tatu nzima sijakuona nyumbani. Ulikuwepo wapi? Eh? Ama ndo tuseme ulikuwepo kwa yule kisichana chako, sijui ndo kinani tena kinaitwa. Manake mjomba, kwa wingi hujambo. Wewe ni mtu mzima, jiheshimu, ishi na familia yako, wacha kuhangaika. Mnachohangaikaga kitu gani? Ni vitu gani vingine ambavyo mnatamani huko?
Mjomba, unajua umeongea maneno makubwa sana. Mjomba, sikiliza nikwambie. Ni kweli mimi naogopa. Siwezi kwenda kuchukua majibu. Naogopa, yaani naogopa mjomba, wacha nikwambie kabisa. Yaani mjomba, nikiwaza kuchukua majibu, nasikia nati zote zimekatika. Namwelewa mama Hadija. Nilikuwa najaribu kuongeaongea tu mjomba. Mjomba, unajua umekuwa kama mzazi wetu. Wewe ni mtoto lakini unatutuza. Mjomba, mjomba, sijui hata mimi ni nini kinachonifanya niruke. Yaani nikiona kile kiuno cha wanawake kikienda kama nge, yaani kuna kitu nati moja kichwani inakatika, unanikuta tu na mimi naenda namfuata huyo mwanamke. Unakumbuka kipindi kile nilipigwa? Ni mwanamke, yaani alikuwa na hii Kiwowo tunakiona kiwowo. Nasema mjomba, kuvumilia siwezi, nikawa nafuata, kumbe ana njemba yake ilinipakua, ilinipiga. Hey, mjomba, acha.
Ndo uache hizo tabia mjomba, wacha kabisa mjomba. Kama inawezekana mrudie Mwenyezi Mungu na nenda katika familia yako, kalee familia yako. We mjomba unahangaika nini? Shangazi yangu hakutoshi? Mbona ni mwanamke mstaarabu sana mjomba. Kwani shangazi yangu alipokosea ni wapi? Mjomba, mimi nakuheshimu sana, lakini kuna wakati mwingine heshima inapotea vile ambavyo we mwenyewe upo. Mjomba, thamani ya familia yako unaijua wewe mwenyewe. Unajua namna gani ambavyo mmeteseka kuijenga ile familia, lakini wewe kwa mikono yako unabomoa familia yako. Unategemea nani ambaye atakuja kukutengenezea familia yako? Mjomba, akili kichwani mwako. Unamwona dada yako hapa leo ni matunda ambayo mlikuwa mnayatafuta. Wewe unatafuta kivyako na dada yako alikuwa anatafuta kivyako, kwa taarifa yako. Sasa na wewe endelea, la kwako litakuja, wakukuguza utakosa. Yaani huyu mama mkwe kisirani anafikiri mimi sasa hivi anaweza akanipelekesha kama kipindi kile na ambacho nilikuwa nyumbani kwake. Hapa niko nyumbani kwake, eti atume majambazi. Nitaenda kumkata hiyo shingo. Yaani afanye mchezo na mimi, lakini sio biashara yangu. Ana kichani. Haya ni matunda ndio tumikia pale. Nilipasi nguo za baba mkwe zilinyooka kama yuko polisi jamii. Yaani nilimpasia, nilisugua zile viatu. Alafu mama mkwe anataka kusema nini? Unajua hiki kimama yani kina roho mbaya. Ndio maana hata matatizo hayaachi kumwandama. Unawatesa watoto wa wenzako, unawatesa watoto. Hawa watoto wako wataishije kwa furaha wakati wewe una vilio vya watoto wa watu? Huyu mama mkwe inabidi akatibu sana dhambi zake. Ana dhambi, sisi sote tuna dhambi, lakini za kwake zimezidi. Zimezidi. Yaani asikuone una raha na furaha, una tabasamu. Yaani ni kuja tu kupiga kelele. Jinga kabisa huyu.